Nyinyi kama mmenotice, lakini naona kama Diva ananawiri. Yaani ndoa kuna namna imemshape Diva, yani Diva ndoa tamu eh?
Kumbe katokea Global, maswali yake nishayaona.
Bingo. Yeah.
Bingo eh.
Yeah.
Ndoa tamu sana.
Eh.
Jamani, ndoa tamu. Look, serious, look at me.
Tunaona.
Yeah, look at me. Na amani na raha. Yeah.
Kitu gani ambacho pia kimefanya Diva sasa hivi enjoy sana kuwepo ndani ya ndoa? Unajua mara nyingi sana watu mastaa kama nyie mkiingia ndani ya ndoa kuna zile
Ngoja nimpigie mume wangu muulize hilo swala kwa nini Diva ananenepa.
Na ameseviwa mume wangu.
Kumbe ni mume wangu ule jamani, na cheti cha ndoa kiko serikalini.
Lakini Diva hata vikopa hapo havijakaa kweli.
Vinini?
Hata ungemwekea na vikopa.
Baby, uko live hapa, kuna waandishi wa habari kwanza.
Watu msikie.
Hello, ni babe.
No,
Uko live hapa waandishi wa habari. Nimewambia eti wanasema nanawiri, nikamwambia ngoja nimpigie mume wangu muulize kwa nini anawiri. Naomba wape majibu yao.
sababu unapendwa,
Ah?
kwa sababu unapendwa.
Tena.
Sheikh Abdul Razak. Asalamu alaykum bwana Sheikh.
Alaikum salam.
Kwema.
Salama tu.
Bwana, huyu mwanamke ananawiri sana ndugu yangu. Kitu gani cha special ambacho unampa sasa hivi?
Mapenzi, namwogesha,
Wow, wow.
namlisha,
Hey.
namlaza, namchekesha,
Oh.
lazima nawili.
Unamuogesha na nini? Ni haya maji ya kawaida ambayo pia mara nyingi sisi na sisi tunaoga.
Namwogesha na mate yangu.
Wow. Ndio uchawi wenyewe huu.
Bana kaka, inabidi tukutafute utupe hilo darasa hilo.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka, lakini hiyo kwa wanandoa tu.
Hivi unategemea siku moja utasikia amechepuka Diva kweli kwa hivyo unaofanya?
Ah, sitegemea huyo, she is very loyal, yaani huyo ni mwaminifu sana, sitegemea hicho kitu kwake,
Wow. Wow.
Okay.
Labda kingine ambacho yeye anakufanyia mpaka wewe unaamua kufanya yote hayo kwa ajili yake.
haiwezekani. Diva ananiogesha,
Kweli na maisha.
wallahi wallahi, sema sana,
Wow.
wallahi wabillahi, kutoka moyo nasema kweli kabisa, mimi Muislamu, ananiogesha,
Okay.
Yeah.
ananipikia, ananitandikia, analaza, anadekeza, anikumbatia nikilala mpaka asubuhi.
Wow.
Na kukumbatia kwa nyuma, waambie vile ninavyokuwa nakukumbatia.
Mina geuka hivi anakumbatia mgongo kwa nyuma yangu mpaka asubuhi.
Ni Muislam pia, tunategemea utaongeza mke mwingine kweli kwa staili hiyo.
Haitotokea tena hicho kitu, hamna.
Tunatunza hii interview Sheikh.
Tunza kabisa, hii ni hata miaka 20 ijayo hamna tena hicho kitu. Na hizi raha tena nikatafute mabalaa ya uswahilini ya nini tena.
Kwanza wanakuzeesha mume wangu mwenyewe sasa hivi umependeza.
Haya bwana. Lakini pia anaendeleaje lakini sasa hivi?
Wanasema unaendeleaje? He's doing good. Jicho limefunguka kidogo.
Sijambo. Sijambo sasa hivi.
Kuna watu bwana wanaanza kusema maneno ya kusema kwamba Sheikh Abdulrazak bwana alifumaniwa ndio maana akapigwa jichoni,
Eh.
So umeona hata mimi nimetumia gari ya Duvani leo.
sio ajali.
Gari iko garage imeharibika sasa, hamna kufumaniwa.
Basi pole sana.
Kwa hiyo ulikuwa uzushi ulitoka wapi sasa kwamba kafumaniwa sio?
Wanatafuta comment na likes.
Ah, okay.
Cause hata wakati wapata ajali Wasafi ndo walikuwa wa kwanza kufika to make sure vitu vinakaa sawa.
Okay.
Okay.
Yeah. Babe, basi baadaye ngoja niwajibu maswali so I can host the party, right?
Yeah, so
Love you.
I love you.
Wow.
Bwana.
Wow.
Lakini pia tuliona pia Sheikh Abdulrazak anadeka sana wakati ameumia pale, tuliona jinsi ambavyo alikuwa anamdekeza mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii.
No, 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 ameumia, yani ameumia kwa sababu vile vioo viliingia kwenye jicho, alafu sheria ya nchi ya udaktari, mtu akishaingia hizo vioo kama wewe sio dokta wa macho hutaki kumgusa. Kwa alilala na vile vyupa mpaka kesho yake tuenda Muhimbili ndo amehakikisha amepona vile.
Okay.
Gharama pia labda zilikuwa kubwa.
Alama zimebaki. Umeona hapa na alama, yani zilikuwa kubwa, sasa jicho lake haliko the same.
Mm.
Sawa, lakini pia watu wanategemea kuona sasa hivi Diva wala watemeteme mate, baadhi ya nguo zibadilike.
Yani very soon, very soon. Nguo nimebadilisha, labda sivai sana nguo fupi, lakini kichwa sikuvaa maushungi. Jamani, mtanisame, I am a diva.
Wow.
Hizo shungi mimi no. Yeye mwenyewe Abdul knows. Unless labda tunaenda msikitini, huwa tunaenda on Friday ndo nitavaa. Yaani kuna zile sehemu ambayo I can do that. Lakini nikienda ofisini I'm the same same diva.
Okay.
Haingilii kazi yangu ya.
Nakumbuka mara mwisho niliongea naye akasema kwamba atajitahidi naye kukufundisha walau hata uwe unaweza kusoma Qur'an na nini. Vipi, ameshaanza?
Yeah, alinifundisha kuswali. Na hivyo alhamdulillah, bismillah, nini vile kingine? Yaani kuna vitu vitu hivyo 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 tu. Nitafika jamani, ndo kwanza nimekuwa kwenye dini.
Okay, Diva, juzi kati kwenye mitandao ya kijamii, kwenye mtandao wa Mange Kimambi,
Ah, yeah, you dada si badilisha swali.
tuliona
Please.
nilitaka tuiweke tu clear.
No, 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 no. I don't talk about her. I'm not interested in whatever she's doing. Yeye endelee kunipost tuko. Anitagi nipate followers. But me talking about her, ever.
Ile story ya kusema kwamba ulimfukuza sio wifi yako
Na ya. Sijamfukuza mtu yoyote. Yaani sijawahi kumfukuza mtu yoyote. Abdul knows and I know that. Lakini kwa ndugu zake wengi Abdul right now, they are becoming strangers. Wanakuwa kama wanataka attention sana jina la Diva. Najitahidi kuwaelewa, kwa hiyo mimi nilichofanya is to keep my distance. Because mwisho wa siku nyie, you guys, I'm a diva here. Unajua Abdul kaoa diva superstar wa nchi ya Afrika Mashariki. So kila mtu kama anahisi anavyofanya ni sahihi aendelee kufanya. At first I was like, you know what, this is boring. Lakini ngaona wafanye wanavyojisikia. Watajijua wenyewe. I'm not affected by anything. Mimi na mume wangu we're very happy and in love. Kama yeye anasema hivyo huyo dada, then basi mwache aendelee kusema. Sijawahi kumdisrespect, sijawahi kumtupia maneno machafu. Mimi nimerudi zangu ofisini nimekuta mtu hayupo. So whatever she is doing, that's her problem, not my problem. As a matter of fact, I don't want to talk about our watu.
Kwa hiyo ina maana kuna baadhi ya watu ambao wapo kwenye familia ya Abdul kama hawakutaki hivi wanakufanyia makusudi.
Sijui atajijua yenyewe, I don't care. Mimi na Abdul tulivyoana, tulijua hizi vitu zote zitatokea. Yes, so we're very aware.
na huyu dada ambaye pia alijitokeza akasema
Yeah, please. Niulize mambo yangu, eh?
Pole sana. Huwa inakudisappoint sana mtu anapokuwa ana
Yes. Hata in disappoint. Because any in front Diamond was telling me, look at me right now. And he was saying, Diva, she's too famous right now, to the point ambao mpaka mtu unashtuka. So akaniambia, look at me, people are saying whatever they're saying, lakini I'm number one right now. So I'm like, oh, baada ya Diamond, who is famous in Tanzania? Mwenyewe sema mwenyewe. Sema, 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 sema.
Itabidi tukuulize siri sasa.
Baada ya Diamond, mimi Diva Tanzania ndo maarufu right now. Mtu asipopost stories za Diva haziendi. Wenyewe wanasema wote hao sijui apps sijui whatever. Yaani Diva tukimpost vitu vinaenda. So I'm like, ah, kumbe mimi ni biashara toka zamani, lakini kwa sasa hivi inazidi zaidi.
kwa hiyo Diva sasa hivi content
So kama they think I'm the content, hi to you guys. Postini whatever, waongee vyovyote, lakini mimi hapa ndo nanawiri, nimevaa gauni la milioni. Hii party nimelipwa almost 10 million to host and do everything.
wacha
Sasa mimi nikae kweli naongelea hao watu jamani? Yeah.
na mtangazaji pekee wa kike ambaye analipwa mshahara mkubwa.
Msinichoshe pale Wasafi.
Sauti ya kumtoa nyoka pangoni.
Yaani nakwambia sio tu mshahara, nilivyoingia pale Diamond gave me everything. Kwenye harusi yangu he gave me so much. Man, my boss is the goat. Huh? Yeah. So baada ya Diamond Tanzania Diva.
Sasa ukiwa unaongea hivyo kama wafanyakazi wenzako, sasa utakuwa unaona wivu.
Nawapenda wafanyakazi wenzangu sana, wananisupport sana kwa sababu hata hivi vitu visanyingi vilikuwa vinaendelea, they are really checking up on me. Nawapenda sana wafanyakazi. Toka nifike Wasafi na amani na raha na furaha. You see? Zamani ulikuwa unakumbuka sifanyi interview kuongea, lakini right now I'm very happy. So napenda wafanyakazi wenzangu, to me wale ni my family, you know? Yes.
Diva, watu wakawa na diss
Wenyewe wanajua nilivyoingia, walikuwa wanajua kwamba mimi napenda matashtiti. Yeah. As a matter of fact, gari yangu siko garage.
Lakini Diva
Inatoka nafikia mra nikasema Jumatano next week kwa sababu iliharibika sana. Nimeandaa kufanya bonge moja la party.
kwa ajili ya gari.
Gari inapokaribia nyumbani. Kwanza ile gari ikifika, champagne ile, unajua nitawakaribisha. We need to like I need to invite you guys kwa sababu you guys huwa mnakuja hata nyumbani, tutawakaribisha where we live right now, pale hatupo tena. Kwa hiyo yani ndo nitawakaribisha.
Unamnyoa sasa hivi?
Watu wanasema sisi mnahamia Magomeni.
Ah, Magomeni ndio Abdul ni kwao ni kwake, lakini pia kuna sehemu tunakaa right now sasa hivi as I'm speaking here, ila ile inabakia kwa ofisi yake pale gorofa juu chini, wenyewe ilikuwa mwanzo, lakini tunahamia sehemu nyingine ambayo hamna mtu atakayejua, hatutaki kelele sisi, na tunahamia sehemu ambayo yani tunawataka waje, watakuja. So nyinyi mtakuja, bonge moja la party, welcome home baby, because I miss my car a lot.
Na tutaifungulia page safari.
Eh. Page kabisa, Diva's car, follow. Likija gari jingine hilo, follow. Yeah.
Ina maana sasa hivi
I told my boss like I need a BMW. So I said I'm gonna give you that.
kwa Diamond ndo atagharamia hiyo gari.
Eh, hii gari mpya inakuja hiyo BMW. Eh, wewe unamjua bosi wangu, unamsikia atakagi shida, watu wake tupate shida.
Kuna story ambazo zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii juu ya bosi wako Diamond Platnumz. Watu wanasema Diamond Platnumz hawezi kununua ndege.
Ah.
Yaani kila mtu amekuwa na vitu vingi sana anazungumza, oh, Diamond ana story zake za fake sijui na nini.
Yeah. Kwani hivyo anavyosema mimi niko fake? Kuna mtu aliniona ile kaka sijui kwa kaniona panda naye kwenye lift. Ananiambia kumbe you are very beautiful. Lakini kwenye Insta anasemaje? Anajiweka ma filter sijui wewe sema waambie umeniona kuna filter hapa. Levels baby.
Watu wakawa na diss pia kuhusiana na ile package mlioiweka ya matangazo kwamba Diva kweli package hii ya matangazo.
Eh? Package la mume wangu is corporate, acha aweke vile. Mimi nafurahi sana kwa sababu the more unajiandaa kujiweka unavyojiweka, people fall for that, unajua eh. Kwa hiyo mimi I support him kabisa ile package, kwa sababu mimi mwenyewe kiukweli nataka zile hela. Unajua, kwa sababu mwisho wa siku Abdul yeye ananinunulia vitu nini. Sasa hivyo ile package ikasema hapa kwa sababu mimi nashika simu yake, nikiona hela hapa lazima nichukue niombe, nifanye mambo yangu.
Na wateja walipatikana.
Yes.
Diva, lakini nini umezungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo
As a matter of fact, sio tu mteja wa kawaida, tumechaguliwa mimi and him as tutakuwa brand ambassador hiyo kampuni kubwa tu. So wametu offer almost hii ilikuwa the last time check ilikuwa kama milioni 100. So we are actually waiting for them to finalize everything, so tutangazwe rasmi kwamba hawa ndo hawa. Thank you. Ambie hii gauni 1 million.
1 million.
1 million. Kama mtu ana serious, nendeni Beauty by Point. I even have a receipt. This one is the receipt.
Ndio ile ambayo umelinunua huko.
Eh, nimelinunua leo, jana nililiweka cause nilikuwa na option ya other nguo.
umenunuliwa wapi?
Umenunuliwa na nani?
Beauty by Point nimenunua mwenyewe.
Aha.
I make sure hii hosting tonight inakuwa one of the best hosting ever because these people are from South Africa. And walipokuja niambia wafanya sana research ya who is the best female in Tanzania, wakaambiwa Diva ndio mji anatingisha, ushaelewa eh? Eh.
Mji wa kwake.
Mji wa kwangu, alafu na akili, lugha inapanda, so I'm like,
Unaona?
Kiingereza kingi.
huh? Sana. So tonight we're going to do fluently English in there.
Nini utofauti wa gauni hii na gauni nyingine mpaka hii ikauzwa milioni 1?
I think Beauty by Point wana sababu yao why.
Okay.
But when I went there, like it's more like ni wale ambao wanauzia nguo za Miss Tanzania, I think, or corporate events au magauni ya harusi. Ndio sana nimeona pale vitu vilivyojaa. Na kama mtu anabisha aende, receipt nayo.
Na wigi labda bei 350,000.
Hii wig ni 350,000. Yes, this is a small wig. Yeah.
Una pisi ngapi za wigi sasa hivi?
Yeah, hata 50 zinafika.
Ha?
Na wig afu zinafanana fanana fanana. Na wigi nyingi kuliko sufuria za kupikia.
Sio zile za kupiga hivi ambazo
No, not really. You can try.
Ah, okay, huyo wenyewe.
Yeah. No fake zone baby, levels.
Mtu anajiuliza kwa nini anakuwaga na mawigi ambayo yanafanana fanana au ndo lile lile tu analizuga.
Ah, napenda gold. Napenda gold wig. Inaendana sana na rangi yangu.
Ah, okay.
Na pea za miwani unazo ngapi hivi?
Nyingi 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 na miwani nyingi kwa sababu pia mimi na matatizo ya macho.
Okay.
So mwanga kama hivi ukinipiga nikiangalia naumia. Kwa mostly toka na miaka 13 navaa miwani nyeusi. As a fashion, as a swag, but as a diva.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.